Mr. Pimbi in.
Mwalimu.
Ndio. Ah, Bwana Nova.
Mwalimu Papi.
Eh? Niambie ndugu.
Bwana, vipi bwana?
Ah, safi. Niambie.
Huu mguu ulikuwa kwako bwana.
Ndio bwana.
Unajua katika walimu ambao wamesoma Tanzania, wewe mwalimu mmoja wapo.
Haswa.
Unajua kama kidogo nimesahau, hivyo degree yako ulipatia wapi vile?
Ah, mimi elimu yangu nimeipata tu hapo mlimani tu hapo.
Yes.
Yeah.
Unajua kwa nini ufanikiwi? Umesoma lakini ukuchanganya na uchawi. Wewe ungechanganya na uchawi, ungekuwa mbali mno.
Ah, Bwana Nova, mimi na uchawi wapi na wapi? Hivi tu nataka nikuulize kitu. Ushai kumuona mchawi ana maendeleo?
Basi tuache haya. Unajua huu mguu ulikuwa unakuja kwako, lakini kwa sababu tumekutana tunaweza tukaongea.
Okay, sawa sawa, nipe habari.
Unajua mimi nimestaafu.
Hivi umestaafu?
Lakini nilistafishwa kwa sababu kuna kipindi akili yangu ilikuwa kama saa mbovu, yani akili kali kwa imeruka kama saa imepoteza majira, kwa hiyo ikabidi pale wanistafishe.
Aha, ujue tatizo ni nini? Yale mabomu kubuku pu pu yale yanachanganya. Na ndio Bwana Nova, ndio maana mimi nikachagua ualimu.
Sasa na tatizo moja. Unajua kuna mwanangu nimeenda kwenye shule nyingi hawamuelewi, walimu wengi hawamuelewi.
Ah, huyu mtundu eh?
Si mtundu, ana kipaji cha ajabu.
Oho. Okay. Ah, sasa mimi licha tu ya kuwa mwalimu mkuu pale Makoka, pia ni mwalimu wa taaluma. Pia anaweza kugundua mtu mwenye kipaji. Kwa hiyo wewe mlete tu, ukimleta pale hakuna shida.
Tena nimepata shida sana na walimu weupe hawa.
Ah,
Yaani elimu pasipokuwa elimu.
basi usijali.
Unajua kwa sababu gani? Mwanangu amesoma shule za msingi 48.
48. Basi anaonekana huyo mtoto huyo ana kipaji sana. Unajua kuna walimu wengi hawajui mtu mwenye kipaji. Na mtu mwenye kipaji anakuwa mtundu, mara kagusa hiki kagusa hiki. Kwa hiyo mwalimu kama sio mwelewa, anaona mtoto ni mkorofi, lazima amfukuze. Hizo shule zote hizo alizopita sio kama kapenda, huyo kafukuzwa
Unajua wewe ni ndugu yangu, unajua utanisaidia.
sana. Unajua licha tu ya kuwa wewe mimi ndugu, tangia enzi hizo za wazazi wetu walikuwa family rafiki. Kwa hiyo utakavyomleta ule mtoto ni sasa umemleta mwanangu, nitamsimamia kama mwanangu, hakuna shida, we mlete na utaona yenyewe, nitampa taaluma ya kutosha huyo.
Sasa vipi kuhusu maana nasikia kuna michango, maana serikali wanasema michango hakuna. Vipi hapo kwa michango mwalimu mkuu?
Ujue unavyoambiwa elimu bora inaanzia kwa wazazi wenyewe. Unaona? Kuna watu walivyosikia kwamba elimu bure, basi wengine wamechukulia hivyo hivyo. Lakini kuna vitu vidogo vidogo, unaona, vinaweza vikatokea kama michango, walinzi. Halafu serikali pale inaposema tumepeleka madawati pale, tumepeleka vitabu pale, inatokea wale watoto watundu. Kuna watoto watukutu mara kapanda juu pale hivi kwe kapasua. Sasa pale ndio tunadai ile michango michango, kwa sababu sisi tutakapopeleka taarifa kule inaonekana hata sisi walimu ni wazembe. Ndio maana michango midogo midogo tuwe tunachanga
Unajua Papi, wewe una elimu kubwa sana na Watanzania wenye akili timamu kama mimi na wewe hatuzidi 500,000.
sana.
Unafikiri nani? Watanzania wenye akili timamu hatuzidi 500,000.
Sana. Sana.
Sasa unajua ulimi wangu kidogo naona kama sasa tupite pale kwa mama Mage nikope hata mbili.
Aha, sasa bwana, pana aiba. Unajua kama sisi walimu bwana, unaweza ukapita watoto watukututu, unapita pale, nimemwona mwalimu anakunywa pale, pana sehemu ya kujificha kidogo, au si?
Ah, ipo.
Yaani kapige pige, mimi nataka ile ya kupuliza puliza, nakumbuka kule Lushoto kule.
Wewe bwana, mimi kwa kweli bwana wewe unanifurahishaga sana.